Naweza kuambia hata hii Duma ni zao Ni zao la watu walionichukia.
is a product of the people who hated me. Without hatred, nisingekimbia.
Bila ile chuki,
Without hatred, ningezubaa pale pale.
bila chuki
Kuna watu Mungu atawainua kazini wakuchukie, kumbe kuna kazi nyingine mbele, utayakinai yale mazingira ili uende sehemu nyingine.
Amen.
Chuki ina hasara na ina nini? Na ina faida.
Amen.
Nataka nikwambie leo kitu kimoja ambacho ujue. Nielewe hii, mtoto wa Mungu. Kwa nini watu wengi wanaumia? Unaumia kwa sababu unategemea upendo na kila mtu. Nataka nikwambie leo, wewe hukuumbwa upendwe na kila mtu. Mwambie jirani yako.
Wewe hukuumbwa upendwe na kila mtu.
Na ukishalielewa hilo, hata ungekuwa mwema vipi, kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia, no matter what.
Hata iweje.
No matter what.
Hata iweje.
Hata ufanye mazuri yepi, kuna watu watasema hamna, sema hamna.
Hamna.
Hamna, huyu ni mbaya tu, asulubiwe.
Hamna.
Walimwambia Yesu asulubiwe, amewaponya, amewatakasa wakoma, kafanya miujiza kila namna, anawakuta watu mabirikani, anawaambia "Ah, hamna, muue tu, muue tu." Ni nini? Kuna roho inapiga kelele ndani yao, na ndio maana ukiishi ukitaka kuwaridhisha watu, ukiishi ukitaka watu wakuone mwema, utateseka sana. Mwambie mwenzio utateseka sana,
Utateseka sana.
Na utakufa unateseka.
Na utakufa unateseka.
So the moment unaumwa, unategemea waje wakuone kwa sababu ulikuwa unaenda kuwaona, hawaji kukuona. Nini? Ni asili yao, ni ubaya. Ubaya ni asili yao, ubaya uko ndani yao. Mungu akupe neema ya kuishi na watu wabaya katika jina.
Amen.
Akupe hiyo neema in the mighty name of Jesus.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuna mtu ukipita mtaani pale, wewe unafahamu, hata hujai mkosea kitu, akikuangalia tunajua huyu hanipendi. Nani maisha sisi tunasema mkono. Unajua huyu ndiye hanipendi. Hata ungekuwa mwanafunzi pale darasani, ni mtulivu huko kimya, ongea na mtu. Kuna mtu akikuangalia tu atakunja sura, hakutaki tu. Ni kawaida, ni kawaida. Ile sikutishe, ni kawaida kabisa. Hakuna yule mama hanipendagi tu. Ah, ah, aliyekuambia atakupenda wote ni nani? Nikupe swali moja. Kwa nini wewe unang'ang'ana kutafuta watu wanaokuchukia, using'ang'ane kutafuta watu wanaofanyaje?
Wanaonipenda.
The problem is una jicho la kuwaona wanaokuchukia, una jicho la kuwaona wanaofanyaje? Wanaokupenda. Na ndio maana unateseka. Halo.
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 Ukitaka uishi kwa raha, jiweke karibu na watu wanaokupenda. Ni pasta wako, ongeaga na pasta wako. Ni mhubiri mwenzio, fuata wanaokupenda, acha na wanaokusumbua.
Amen.
Achana nao hao.
Amen.
Fanya maisha yako yawe mafupi. Achana nao hao.
Amen.
Fuatilia sura zao zinakuangaliaje. Wewe hujaumba sura zao wewe.
Amen.
Wewe huwezi kuwabadilisha wewe.
Amen.
Oh, ba, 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 ba,
Amen. Amen. Amen.
Me, I can detect, I can know. Naweza nikajua this one loves me, this one hates me.
Huyu ananipenda, huyu ananichukia.
Huyu ana upendo fake. I know. The Holy Spirit will tell me this is the fake love.
Ninajua. Roho Mtakatifu ataniambia Hili ni huu ni upendo wa kuigiza.
This is the fake love. This is a fake smile. I know this is a fake smile.
Najua ni tabasamu la kuigiza.
Let me tell you, even now, ukiniambia taja watu 10 wanakupenda toka ndani ya moyo wao. I can tell you, I can tell you.
Naweza kukwambia
That no matter madhaifu yangu, lakini there are people who love me the way I am.
hata madhaifu yangu nilionayo, lakini kuna watu wananipenda jinsi nilivyo, wananipenda jinsi nilivyo na wamenikubali jinsi nilivyo.
Who loves me the way I am? And they love me the way I am. And they have accepted me the way I am. Ah, na wanaona nawatosha hivyo hivyo. Na wanaona nawatosha hivyo hivyo. Hivyo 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 hivyo. Wanaona nawafaa hivyo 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 hivyo. Hivyo hivyo. Hallelujah.
Amen.
Na wewe lazima uwe na hiyo ability. Develop those skills.
Amen.
Hallelujah. Kuza hayo maarifa ya kujua. Mwambie Holy Spirit, give me discernment spirit. Wengi mnaumia, wengi mnaumia kwa sababu hamjawajua wabaya wenu, hamjawajua wanaowachukia.
Naomba hiyo roho ya utambuzi.
Utasema sio kibiblia, ni kibiblia. Paulo anazungumza habari za watu waliomchukia. Elia anazungumza habari za watu waliomchukia. Musa anazungumza habari za watu waliomkataa. Everywhere in the Bible inakuonyesha kuna makundi haya mawili.
Mawili.
Unachohitaji ni hekima ya kuishi nayo makundi. Halo.
Hello.
Unayemchukia hata ukimtendea wema hataki. Sasa anajipendekeza tu, tumemuomba sisi. Haleluya.
Amen.
Tumemuomba tu, anajishaua shaua tu. Wewe ulikuwa unafanya kwa nia njema, unaambia unajishaua shaua. Na kina mama they are good at it. Si kina baba watu juagi sana. Unaweza kutaka kumsaidia jirani fulani au mtu fulani. Hawa unataka kumpa hiki nani? Huyo si mtu. Usimpe hicho kitu. Kwa nini? It's either kuna kahadithi amekasikia. Kuna mtu unaweza ukampelekea kitu kizuri.
Ukitoka tu si ameona yeye vimebaki tu, ameona tubaki sisi. Haleluya.
Amen.
Hata ufanye wema, atatafuta ubaya kwenye kile unachokifanya. Atatafuta ubaya tu. No matter ufanye nini, atatafuta ubaya. Hello.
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 Biblia inasema Mungu ndiye anatuwazia mema. Na yajua mawazo ni wawaziayo. Na yajua ni mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu za nini? Za Lakini the rest wanatamani wasikie huko rufaa.
Za mwisho.
Kuna drip nimeingia kwa sekunde moja. Haleluya. Wanatamani wasikie umepata ajali. Wakishasikia mambo mabaya juu yako ndio wanapata amani. Imekuwaje? Mimi nataka nikwambie ukweli. Katika vitu ambavyo Mungu amenifunulia, hata mtu angenichukia kiasi gani, angenichukia, sijawahi mwazia mambo mabaya.
Mabaya.
The more unamwazia mtu mambo mabaya, unaifupisha safari yako. Unaifupisha njia yako.
Amen.
Kwa nini? Kanuni kwenye ulimwengu wake inasema hivi, wapendeni wanao waudhi. Unaelewa kuna nini kinazalishwa kwenye yako kwa mchezo? Kwa jirani yako, unaelewa kuna nini kinazalishwa kwenye yako kwa mchezo?
Naelewa kuna nini kinazalishwa kwenye yako kwa mchezo.
Kwenye kuwapenda. Haleluya.
Amen.
Wanaokuchukia. Kwenye ulimwengu wa Mungu anatoa nguvu kwao, anatoa baraka kwao, anazihamisha kwako.
Amen.
Haleluya. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Anatoa. Yaani na the more wanavyokuchukia wewe una makosa. Hawajui kuna kitu kinaitwa spiritual transaction, kuna mbadilisha kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna baraka zinahama kwao zinakuja kwako. Na wanakuta kila wanapokuchukia wewe ndio unainuliwa zaidi na zaidi na zaidi. Na zaidi na zaidi na zaidi.
Amen.
Sitaki kumchukia mtumishi yoyote. Najua baraka zangu zitakimbilia kwake. So mimi nawapenda tu. Unamchukia mwenzio anauza sana, ndio kesho uuzi kabisa. Na wateja wako wanaenda kwake. Ah, kuna mtu ananielewa ninachosema hapa? Kuna mtu ananielewa ninachosema hapa?
Amen.
Don't hate people. Upendo una nguvu. Sasa Yusufu huyu alifanyaje? Haleluya.
Amen.
Mmoja alipendwa na baba yake. Kwa hiyo kwa nini alipendwa na kwa nini alichukiwa? Yusufu alibeba hatima. Sema alibeba hatima.
Alibeba hatima.
Yusufu alizaliwa na waziri mkuu ndani yake. Kwa hiyo yeye hajui, baba hajui, lakini kuna hatima inakutengenezea mazingira. Nisikilize vizuri. Unaweza ukawa umebeba hatima kubwa. Ile hatima wewe hujui ni nani. Wewe hujui ni nani. Wazazi wako wajue nani. Majirani zako wajue nani. Wenzio wajue nani. Hatima ulio nayo itafanya uchukiwe sana. Nisikilize vizuri.
Amen.
Hakuna mtumishi mkubwa ambaye utotoni hajapitia mazingira magumu. Nenda tafuta shuhuda. Ni nini kilichowahi kinafanya kupitia mazingira magumu? Hatima aliyoibeba. Hatima aliyoibeba. Sometimes in life, wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Wewe umebeba ukombozi wa wengi. Mungu ameweka kitu kikubwa, shetani kuzimu ameshakiona. Unaanza kukilipia gharama, kuteseka nacho kuanzia utoto wako. Kuanzia utoto wako. Unachukiwa na baba, unachukiwa na mama, unachukiwa na kila mtu. Everyone hates you.
Kila mtu anakuchukia.
Unakuwa umeachwa, umekuwa dumped. Unapita magumu kuanzia utoto wako. Nini? Kipawa, karama uliobeba. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo jaribu sana kuelewa kwa nini nachukiwa. Ukiona hakuna chochote kibaya, mwambie Roho wa Mungu, nifunulie nimebeba nini. Kwa nini huyu mtoto ndiye anakasirikiwa? Na sio hivyo tu, na ukitaka kujua kwa nini shetani anafanya watu waliobeba hatima wachukiwe, anataka mara nyingi, sikiza vizuri, anataka watu walio karibu na yeye wasinufaike baadaye na kile kipawa. Na hasa wazazi, nisikilizeni, watoto wengi wanaochukiwa ndani ya nyumba baadaye ndio wanakuja kufanikiwa kimaisha.
Amen.
Sisikii watu wakinielewa.
Amen.
Kale katoto ambako ni unajisikia kama ukapende hivi, kuna kitu shetani anakufarakanisha nako. Utakuta wale unaowapenda ndio wamekuja kuwa mapoza, hakuna wanachoshika. Halo, Kale ambako mnakasukuma sukuma sukuma sukuma, huelewelewi kamepenyaje penyaje, na mara nyingi hawaonyeshagi dalili njema mwanzoni.
Hello.
Mwanzoni, mwanzo wao unakuwa ni kama maisha yanaenda kukwama sehemu hivi, wanakuwa ni kama yani kama wanaenda shimoni, kama hatima zao. Yani una uwezo wa kumtambua huyo mtoto ukatamka, wewe kwa hivi ulivyo, wewe hamna kitu, utakuwa unafagia kwa wenzio. That's it. Shetani huwa anapambana nao sana mwanzoni. Nini? Kwa sababu Wamebeba hatima. Matokeo yake, na ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Pastor, umekuta wapi kwa Daudi? Daudi hakutambulika kwenye familia yake, aliambiwa kachunge nini?
Amen.
Kondoo.
Kondoo.
Na hata kimeitishwa kikao cha familia, amekuja kuhani ndani, hiyo akamwacha kuchunga kondoo. Kina Eliabu, vita linatokea, Wafilisti wanawatukana, Goliathi anawatukana, wanamuona Daudi anakuja anaambia, wewe kuchunga kondoo unatafuta nini huku? Anatuma kupeleka chakula, kafichwa, hahesabiwi kuwa kitu kwenye familia, kapuuzwa, kadharaulika, lakini kumbe yeye ndio mfalme wa Israeli.
Amen. Wa Israeli. Amen.
Kuna mfalme gani umempa kazi ya kuchunga kondoo?
Kuna mfalme gani umempa kazi ya kuchunga kondoo?
Umemfukuza nyumbani? Umemfukuza nyumbani?
Umemfukuza nyumbani?
Yuko wapi mfalme?
Yuko wapi huyo mfalme?
Hello.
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 Sasa yuko hivi. Hatima kubwa, andika hatima kubwa inavutia mashambulizi toka kwa watu na toka kuzimu. Hatima kubwa inavutia mashambulizi toka kwa watu na toka kuzimu. Ukibeba hatima utashambuliwa sana. Na ndio maana mimi nawashangaa, sasa mimi pastor napita magumu, mimi pastor, mimi pastor, mimi pastor, mimi pastor. Ukibeba hatima kubwa lazima itavuta mashambulizi. Hatima yoyote kubwa inavuta mashambulizi. Sasa Yusufu huyu alibeba waziri mkuu. Bahati mbaya sana Yusufu hakuijua chuki walioibeba ndugu zake na akaendelea kufunguka kwao. Hakuna kitu cha hatari kama kufunguka mambo yako kwa watu waliobeba chuki dhidi yako. Tuko pamoja?
Amen.
Nasema hivi, hakuna kitu kibaya kufunguka, kujieleza, mimi nimesoma hiki, mimi niko hivi. Unajua kabisa watu uliokaa nao, unafanya nao kazi, amko level moja, unafanya nao biashara, wewe una added advantage, una kitu cha ziada, unajieleza kila kitu. Nilipita hapa, nikaenda pale, nikasoma pale, nikapata GPA hii. Endelea kuongea. Unajua mimi na duka, lakini unajua na viwanja viwili nimeviacha tu, siku mtaji kianguka nauza. Sasa wewe hayo yote yanatokea wapi? Mambo ya viwanja vyako na wasimulia wenzio wana struggle mpaka yenyewe kopa, wewe unaeleza hazina ulizonazo. Kuna watu tunavuta mashambulizi wenyewe kwa maneno yetu. Sasa hatima kubwa inavuta mashambulizi toka kuzimu na toka kwa watu. Watu wakishaanza kuona una hatima, na ndio maana watumishi wanapeleka maskendo ya ajabu ya ajabu ajabu. Kwa nini? Ni hatima inavuta mashambulizi. Wafanyabiashara, watu wakubwa au unasema superstar, wanapata skendo kubwa kwa sababu hatima kubwa zinavuta nini? Mashambulizi. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa angalia, ninakuombea kwa Mungu leo uwe na uwezo wa kuwajua watu wanaokuchukia. Sio dhambi. Dhambi ni wewe ndio unavurudisha chuki, lakini kujua huyo ananichukia sio dhambi.
Amen.
Najitahidi sana uwajue, kwa sababu the more unavyowajua ndio usalama wako. Watakupa maji hutakunywa, watakapopita hutapita, utajua kukwepa mitego.
Amen. Amen.
Wengi tunanasa kwa sababu hatuwajui na tunacheka nao, tunakula nao na wanatumaliza.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunapata mashambulizi, wanatumaliza, wanatuharibu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu nini? Tumefumba macho ya kuwaona wabaya. Huna macho ya kuwaona wabaya wako, na mara nyingi hawaonyeshagi dalili njema mwanzoni. Mwanzoni, mwanzo wao unakuwa ni kama maisha yanaenda kukwama sehemu hivi, wanakuwa ni kama yani kama wanaenda shimoni, kama hatima zao. Yani una uwezo wa kumtambua huyo mtoto ukatamka, wewe kwa hivi ulivyo, wewe hamna kitu, utakuwa unafagia kwa wenzio. That's it. Shetani huwa anapambana nao sana mwanzoni. Nini? Kwa sababu wamebeba hatima. Matokeo yake, na ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Pastor, umekuta wapi kwa Daudi? Daudi hakutambulika kwenye familia yake, aliambiwa kachunge nini?
Amen.
Kondoo.
Kondoo.
Na hata kimeitishwa kikao cha familia, amekuja kuhani ndani, hiyo akamwacha kuchunga kondoo. Kina Eliabu, vita linatokea, Wafilisti wanawatukana, Goliathi anawatukana, wanamuona Daudi anakuja anaambia, wewe kuchunga kondoo unatafuta nini huku? Anatuma kupeleka chakula, kafichwa, hahesabiwi kuwa kitu kwenye familia, kapuuzwa, kadharaulika, lakini kumbe yeye ndio mfalme wa Israeli.
Amen. Wa Israeli. Amen.
Kuna mfalme gani umempa kazi ya kuchunga kondoo?
Kuna mfalme gani umempa kazi ya kuchunga kondoo?
Umemfukuza nyumbani?